Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au the Marekani bwana, mzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kuvujisha video clip ikimuonesha bwana mkubwa Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World na mpenzi wake mpya, na kuzungumza kusema kwamba si bwana dada Kajala Masanja, si mwanadada Posh Queen, wote Harmonize ameamua kupiga chini. Sasa ameamua kutuletea kifaa kipya mjini na tukae tayari soon as possible atamtambulisha. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani baada ya kuvujisha hii video clip pamoja na picha zikimuonesha bwana mkubwa Harmonize bana akiwa na mrembo mpya, na kiukweli bana ukimwangalia kwenye hiyo picha bana ni mrembo kweli kweli, japokuwa hajasimama, lakini kama tunavyofahamu Harmonize bana hawezi kukosea kwenye upande wa shape, kwa maana kwamba huyu mwanamke amekaa chini, lakini kwa hii picha tu inaonekana kwamba akisimama huyu mwanamke baraa tupu. Lakini pia kuna picha ambazo nimekupostia hapo mpenzi Fabo Media, utaziona kumuonesha mrembo akiwa amesimama, kwa maana kwamba ana shape baraa. Ni kauli ambayo pia amezungumza mwanadada Mange Kimambi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea baada ya kuvujisha picha ya bwana mkubwa Harmonize bana akiwa na mrembo mpya. Kwa hiyo dhihirisho kwamba mwanadada Mange Kimambi ameamua kukata mzizi wa fitina kuonesha kwamba Harmonize hana mpango tena na mwanadada Kajala Masanja, ambao baadhi ya mashabiki pamoja na watu mbalimbali ikiwemo bwana mkubwa Mwijaku amekuwa akipambana sana kutaka kumrudisha mwanadada Kajala Masanja kwenye maisha ya Harmonize, na kuonekana kwamba Harmonize bana ana chuma kipya ambacho amekivuta na soon as possible atakitambulisha. Yeye Mange Kimambi ameamua tu kuvujisha hili ili watu waone, lakini pia wale wote ambao wamekuwa wakipambana kutaka kumrudisha Kajala Masanja kwenye maisha ya Harmonize ionekane kwamba ni ngumu sana Kajala Masanja kurudi kwenye maisha ya Harmonize kwa sababu Harmonize yuko busy na mpenzi mwingine. Lakini ukiachana na Mange Kimambi, hata mwenyewe Harmonize alisha kuzungumza sasa kwamba ni ngumu sana kurudiana na mpenzi ambaye alishaachana naye, kwa maana kwamba si Posh Queen wala si Kajala Masanja wala sio yule Sara mzungu ambaye alishakuwa naye katika mahusiano. Dhahiri shahiri kwamba kila anapoachana mwanamke basi huwa anatafuta mwanamke mwingine mzuri zaidi ya yule ambaye ameachana naye. Kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize kuonesha namna gani ambavyo hana mpango wa kuwarudia maex zake. Na kumbuka kwamba juzi kati hivi kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya kuonekana Harmonize akiingia shopping kuwafanyia shopping watoto wawili, kwa maana kwamba mtoto wake hapa namzungumzia Zuu pamoja na mtoto wa Posh Queen, na watu kuzungumza mengi sana kusema kwamba kwa nini Harmonize bado yuko na mtoto wa Posh Queen au labda wanataka kurudiana. Ni kauli ambayo iliulizwa sana baadhi ya mashabiki. Kwa hiyo kwa hili ambalo amelivujisha mwanadada Mange Kimambi inaonyesha namna gani ambavyo Harmonize hana mpango wa kurudia hao wawili, kwa maana kwamba Posh Queen pamoja na Kajala Masanja, ila tu soon as possible atakuja kututambulisha chuma kipya na ni mrembo haswa. Ni kauli ambayo pia baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii na kumpongeza bwana mkubwa Harmonize kusema kwamba Harmonize bwana ana pesa na anaamua kubadilisha mwanamke yeyote yule ambaye amekuwa akimtaka, kwa maana kwamba hawezi kuteswa na mapenzi, na wanawake wengi wametamani kuwa na bwana mkubwa Harmonize kwa sababu Harmonize ana pesa, lakini pia Harmonize maarufu, na kila mwanamke ambaye anaondoka kwenye maisha ya Harmonize, mwanamke mwingine anatamani kuingia kwenye maisha ya Harmonize kutokana na umaarufu, lakini pia kutokana na pesa alizonayo zo bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo hii picha ambayo ameivujisha mwanadada Mange Kimambi pamoja na video clip zinadhihirisha namna gani ambavyo Harmonize ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wanaweza kubadilisha wanawake ambao wamekuwa wakiwataka. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana kuamua kuvujisha picha pamoja na video clip zikimuonyesha Harmonize akiwa na mrembo mpya bwana. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na huyu mrembo mpya ambaye ameonekana kwenye hii video clip pamoja na picha ambazo zimekuwa zikisambaa zinaonyesha mwanadada Mange Kimambi? Unahisi kwamba huyu mrembo atadumu kweli na bwana mkubwa Harmonize, au Harmonize ameamua kufanya haya ili aweze kuwachoma roho tu baadhi ya maex ambao ameachana nao? Na unadhani kwamba ni kitu kizuri kweli kwa bwana mkubwa Harmonize kubadilisha badilisha wanawake hivi sasa, kujihusisha sana katika swala zima la mapenzi kuliko muziki wake ambao amekuwa akiufanya? Kuna kwamba mashabiki zake wamekuwa wakimisi laza kutoka kwa Harmonize kwa muda mrefu, lakini Harmonize yuko busy kwenye upande wa mapenzi. Na nini ambacho unaweza kumshauri bwana mkubwa Harmonize? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu ya ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Harmonize kubadilisha badilisha wanawake kuliko kuendekeza muziki ambao amekuwa akiufanya ambao amekuwa akimpatia jina kubwa. Baada ya kudrop your comment hapo chini kwenye comment section, tutakutana video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vile kama kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia fahamu ya kwamba mwisho ya update ambayo tumekusogezea ndio mwanzo vile kama kuna trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi kama nilivyokuambia hapo kwa kubonyeza neno kwa subscribe. Ulikuwa nami mwanzo kufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.